Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba TFF na bodi ya ligi wameweza kutoa tamko zito juu ya swala la waamuzi, na ukiangalia tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ambapo waamuzi wamelalamikiwa sana katika kutatua zile sheria 17 za mpira wa miguu, na watu wengine wakasema kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo zimefanyiwa mabadiliko. Ukiangalia kwa mwaka 2017 2018 kuna moja ya sheria ambayo ilifanyiwa mabadiliko ikiwemo ile sheria ya mchezaji kama ataupiga mpira katika kiungo kinachoruhusiwa kucheza mpira kisha mpira ule ukaugonga mkono, haitohesabika kama faul na mwamuzi ataendelea. Na ukiangalia sheria hiyo imeweza kuibuka zaidi mara baada ya mchezo wa timu ya Young African dhidi timu ya Geita Gold katika hatua ya robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo Yanga waliweza kusawazisha mara baada ya kupewa mkwaju wa penalty, kisha wakaenda hatua ya mikwaju ya penalty na Yanga wakaibuka na ushindi katika mikwaju hiyo. Lakini penalty ambayo Yanga walipewa katika dakika za rara salama na kusawazisha bao hilo ni kitu ambacho kiliweza kutendeka, ni sheria moja ambayo mwamuzi wakati aliweza kukosea sheria kulingana na tukio, mwamuzi akawa amekosea sheria. So baada ya hapo stories zikawa ni nyingi sana, watu wengine wakasema TFF je, inawapa maagizo waamuzi waamue itakavyokuwa hivi na hivi? Je, TFF inamuandaa bingwa au vitu vingine kadha wa kadha? So malalamiko yakawa mengi upande wa TFF juu ya waamuzi kukosea sheria, na tumeshuhudia matukio mengi kadha wa kadha ambayo yanaonyesha waamuzi wakikosea sheria, na wengine akifanya tukio upande fulani akaona amekosea, basi na upande mwingine atakosea ili aweze kubalance isionekane kama amebeba sehemu fulani au imekuwa vipi na vipi. Sasa TFF wamekuja na jambo lingine, lakini pia kuna mafunzo ambayo TFF wanataka kuwapatia waamuzi, lakini pia watapewa na mitihani, na mitihani hiyo itasahihishwa ni katika kuwarekebisha kuhusu swala la utatuzi na uamuzi wa sheria 17 za soka. Nitaomba nikusomee taarifa kutoka TFF inayoelezea jambo hilo na kamati ambazo zimeundwa za kuweza kuhakikisha waamuzi wanakuja kufanya maamuzi sahihi katika kutatua na kutafsiri sheria 17 za soka. Taarifa. Kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefanya marekebisho mbalimbali kuhusu waamuzi. Marekebisho hayo pamoja na mambo mengine yamelenga kuboresha kiwango cha waamuzi katika kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Hivyo kamati ya waamuzi imeboreshwa na itaendelea kuongozwa na Nasoro Hamdun. Wajumbe wa kamati hiyo ni Kanali mstaafu Isalou Chacha, Victoria Mwandike, Kudra Omar na Charles Ndagala katibu. Kamati ndogo ya kufundisha waamuzi itaongozwa na Sud Abdi akishirikiana na Omar Abdul Kadir na Joan Minja na Israel Nkongo. Leslie Liunda ataongoza kamati ndogo ya kutunga mitihani. Hiyo ni kamati ya kutunga mitihani. Wajumbe wake ni Alfred Luiza, Pasco Chiganga na Hemed Mteza. Kamati ndogo ya kusahihisha mitihani itaongozwa na Damian Mabena, wakati wajumbe ni Ami Sentimea, Emmanuel Chaula, Zahla Mohamed na Josephat Bulali. Imeandikwa na Clifford Malio Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, April 15, 2022. So wataanza kupewa hadi mitihani na kutakuwepo na wasahihishaji. Wanazidi kuboresha kamati za kuwapa mafunzo waamuzi ili waweze kutafsiri vyema kabisa sheria za soka la sheria za mpira wa miguu. Ni taarifa kutoka TFF. Nimeona kupitia post hiyo comment ni nyingi sana, watu wengi wanazungumzia, watu wengine wanaona wanaweka emoji za kulia kabisa juu ya masuala yanayofanywa na waamuzi, huenda yakawa yanawanyima matokeo watu wengine. Basi moja kwa moja nitaomba nisome comment ambazo ninaona ziko hapa, kisha tuangalie ni kipi ambacho kinaendelea. Anaitwa Coxi Dawa Yao anasema hivi, waamuzi wenyewe mnaelewa kama mapapai, kwamba waamuzi wenyewe mnawalea. Yes, anamaanisha kuwalea, kwamba waamuzi wenyewe mnawalea kama mapapai, kila siku wanarudia makosa yale yale, au mshindi kashaandaliwa. Cox Dawa Yao anasema hivi kwamba waamuzi wenyewe mnawalealea kama mayai, mnawalealea kama mapapai, au mshindi mwenyewe mshamuandaa.
Travel 001 anasema hivi, kwani ndugu zetu TFF ile kamati ya masaa 72 imejifia wapi siku hizi? Matukio yanatokea ambao kikanuni yanapaswa kutolewa ufafanuzi na hiyo kamati, lakini yamekuwa yakipita free. Matukio kama ya Yondan kumkanyaga makusudi Mayele, refa namba 4 Akiba, mechi ya Yanga vs Geita Gold, Hery Sasii kushangilia goli la Geita, kushinikiza kocha apewe kadi nyekundu bila sababu za msingi, kuwarushia chupa ya maji mashabiki na kadhalika. Jamani, nadhani comment nimeisoma. Ametoa dukuduku lake, anaitwa Travela 001. Huyu anaitwa Mwai Hadija anasema hivi, tunasubiri adhabu ya Yondan. Maiga 123 AM anasema hivi, mbona simuoni Othman Kaze? Anaitwa Vahaje Joseph 765 anasema hivi, na washauri waamuzi wote wa kibongo Jumapili wakae karibu na VAR, wataondoka na kitu, wasingoje mpaka editing ipite, wa check match live bila kupepesa macho. Anton 7242 anasema hivi, kipenga cha mwisho vipi, kichwa maji nini? Mkosoaji mkuu wa O pale O vile O ile sio walioteuliwa ongera. Anaitwa Isco Chaul anasema hivi, washajenga na kujenga hawa marefa, kwamba washajenga na kujenga hawa marefa. Hii miaka 4 iliyopita janja janja zilikuwepo kibao. Silva 7260 anasema hivi, hebu mwafundishe vizuri kutafsiri hizi sheria za kambumbo. Anaitwa Embla 20, nimeipenda hii mitihani inatungwa na wengine then inasahihishwa na wengine. Mambo ni moto, kwamba mitihani inatungwa na wengine na inakuja kusahihishwa na wengine, ni jambo ambalo analizungumzia Embla 20. Comments za mwisho mwisho, anaitwa Lex Galbo anasema hivi, nashauri kuwe pia na kamati ya kuzuia matembezi ya bahasha za kaki kwa malefali. Anaweka emoji tatu za kulia. Lakini pia anaitwa Hassan Lusewa anasema hivi, waamuzi hawa anaweka emoji za kucheka. Anaitwa Geoffrey Shenda anasema hivi, nifanyeje ili niweze kujiunga na kozi za urefa wa mpira wa miguu? Sawa bana. Lakini pia huyu anaitwa P Kapinga anasema hivi, mnajua kuwa mpira umewashinda kuongoza, kazi kuibeba utopolo. Sande Ari anasema hivi, Othman Kazi hayuko katika kamati yoyote. Lakini pia anaitwa Dr. Edwin Bacon anasema hivi, waamuzi wenu wa michongo kila siku, makosa ni kuwafungia mechi tatu, unashangaa mechi moja tu ndo hachezeshi. Komenti hizo katika posti hiyo ambayo TFF wametengeneza kozi maalum kuendelea kuwapa mafunzo waamuzi ili waendelee kutafsiri vyema sheria 17 za soka, lakini pia na kuweza kupunguza baadhi ya makosa ambayo yanakuwa yanaonekana uwanjani kama tulivyoshuhudia michezo iliyopita na mifano niliyokupa mwanzoni. Lakini pia katika kamati hizo watakuwa wanapewa mitihani na mitihani hiyo itakuwa inasahihishwa. Nadhani kuna wengine watakuwa wanasahau sheria 17 za soka, sijajua. Unahisi waamuzi kuto kuzingatia sheria 17 za soka katika baadhi ya matukio ni kuto kufahamu sheria? Je, walipewaje beji ya CAF? Ukiangalia wengine wana beji ya FIFA, walipewaje ile beji ya FIFA wakati hawajui kutafsiri sheria? Je, watakuwa wanajua? Na ni kipi kinachofanya wanazikosea zile sheria 17 za soka? Na sometimes matukio yanakuwa ya uwazi kabisa. Utakuwa na maoni yapi na huu mpango wa TFF kuendelea kuboresha elimu kwa waamuzi ili waweze kutafsiri vyema kabisa sheria 17 za soka? Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.